Hey, wanaume wenzangu, nataka leo nimekuja kwa masuala mbalimbali ya kuhusu sisi watoto wa kiume. Sasa nachotaka kuongea ni kitu kimoja. Katika familia, jinsi ya maisha, lazima uzingatie majukumu yako ya ndani na familia yako kuhusu watoto na wamama na wanawake zenu vile vile. Wanawake wanapokuwa wajawazito, mtoke kwa makini sana, mupate kwenda hote clinic na kumsaidia huyo mama na kazi mbalimbali za maisha. Na watoto zenu ndani ya nyumba ya familia, jitahidini sana kuangalia kwa ukamilifu kabisa. So mnawacha watoto wanazurura zurura mtaani, mwisho wanagongwa na magari na kadhalika. Sawa, lazima baba kama baba na nyinyi wanaume wenzangu. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kuzingatia majukumu yote ambayo tuliopewa ya kuangalia watoto. Tuwe makini sana katika familia zetu. Na kuombeni kwa hayo wanaume wenzangu. Yani unamfanyia kazi zote za maisha ambayo unaweza ukapika, ukajiamua ukapika, ukamsaidia yani mama wa kinyumbani ambayo ni mjamzito. Sisi wanaume inatakiwa tuwe na nguvu ambayo ya kumsaidia mke wako mjamzito. Unafua, unapika, unaosha hata vyombo kwa kumsaidia ni mke wako. Kwa lazima tuangalie sana hawa wazazi wetu wajawazito, manake na wao wanategemea nguvu kubwa kutoka kwetu sisi kwa wanaume kama sisi. Wenzangu mnaoniangalia, na kuombeni tujitahidi kwa haya yote ili na sisi tuzingatie majukumu yetu. Karibuni sana. Subscribe chaneli ya Sabina Online. Watu wote katika maisha, wa baba, wa mama, watoto, karibuni sana katika chaneli ya Subscribe Sister Sabina Online. Sabina Online. Narudia tena, subscribe Sabina Online. Karibuni sana. Naongeleni wote. Vipindi vyetu ni vizuri, karibuni wote kwa pamoja.